Sababu.
Kama hawakusimama mababa sawasawa.
Mhm.
Mariam mamake Nabii Isa, wenzetu wamwita Mary, sisi huyu ni Mariam mamake Nabii Isa.
Mhm.
Tenda vizuri.
Mhm.
Bahati, tuseme bahati mbaya kwa kimaisha, yeye hakumuona babake. Babake alifariki kabla yeye kidogo kuzaliwa. Alipokuja kuzaliwa, Qur'ani inavyotwambia ni kwamba dhalika min anba'il ghaib, ambiwa Nabii Muhammad, twakupa habari za siri ulizokuwa huzijui Muhammad.
Mhm. Mhm.
Nuhihi ilaika, tunakupa habari hizi. Tuenda vizuri.
Mhm.
Wama kunta ladaihim idh yulquna aqlamahum, hukuweko Muhammad wakati balaa ilipokuweko watu wanakwenda kuvoti. Sisi tumeweza kuelewa namna za kuvoti, tunavyotoka kuchagua viongozi na kupiga mafoleni na makampeni na nini.
Ehe. Mhm. Mhm.
Voti hii idh yulquna aqlamahum, watu wanatupa zile voti zao. Ayyuhum yakfulu Maryama, hatuwezi, haiwezekani mtoto wa kike anakuja kuzaliwa babake amekufa, tuchukue hatua gani?
Mhm.
Watu wakawa washindana, ni mimi nitamlea, ni mimi tupigeni kura. Ushasikia kura wewe ya kulea mtu? Watu wakapiga kura kupata kumlea Mariam wa mababa, sawa.
Hakuna. Mhm.
Ikaangukia katika kura, Mariam akapata kulelewa na Nabii Zakaria, kwa sababu Nabii Zakaria alikuwa ameoa khalati yake, mama mdogo wake, mama mkubwa wake.
Naam. Mhm. Mhm.
Sasa kwanza hatua hiyo, watu wapiga kura mji mzima, wewe wafikiri labuda kutafuta kiongozi, kutafuta rais, kutafuta prime minister, kutafuta labuda, tutafuta mbunge, tutafuta senator, tutafuta governor.
Kumbe.
Watu wapiga kura, nani atakayemlea mtoto wa kike ambaye yuwazaliwa babake hayuko? Hatuwezi kulitupa jukumu hili tukamwatia mji.
Kweli.
Hivi ndivyo tunavyofanya.